Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa Mnyasa Media. Nikombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Bwana, leo nakuletea exclusive interview na Shetani wa Yanga. Nataka tufahamu mengi kuhusiana na yeye, maana amekuwa mtu wa kutoa ahadi nyingi, na baadhi ya ahadi huwa tekelezi na ahadi zingine ambazo anazitoa zinakuwa ngumu sana kuzitekeleza. Huwa anakimbia na kuingia mitini pale ambapo ahadi aliyoweka haijatimia. Na tunataka tufahamu kwa nini anafanya hivyo ili kujua uhalisia na ukweli. Ngoja tumsikie. Bwana Shetani, mambo vipi?
Mambo poa. Nitatoa historia kwanza ya ahadi hizi. Watu wanavyoona natoa ahadi wanajua labda ni mimi kama mimi. Lakini sio mimi kama mimi. Kipindi naanza kushangilia mpira nilikuwa mimi kama mimi. Unajua mtu yoyote anaofungua kitu kikubwa, iwe makampuni, chochote kile ambacho kinabidi kifuatiliwe. Inabidi kiwe na watu aina hizi Kiwe kina watu wenye akili timamu, akili za kati na machizi.
tatu.
Yaani ninavyomaanisha machizi, sio machizi, yani wale watu wenye vipaji vya kutunga uchizi. Hawajaelewa hapo. Wenye watu wenye kutunga, yani kama mimi nilivyo. Sasa ili Yanga isimame, hiyo ni la kwanza kabisa. Ili Yanga isimame, isimame Yanga, inabidi iwe na watu aina hizi, aina tatu. Iwe na watu wenye akili timamu kama engineer, ndio wenye akili timamu kina ALLY Kamwe. Kuwe kuna watu wenye akili za kati au siwataji, na kuwe kuna chizi. Yaani hapo ndo kampuni yako itasimama, itafuatiliwa. Ila watu wenye akili timamu hawawezi wakashawishi wale machizi. Unajua kuna mateja mtaani, kuna watu ambao hawafuatilii mpira au hawafuatilii kitu. Bila kuweka watu ambao hawana akili timamu hawawezi wakafuatilia. Ndio maana Tanzania unaona kina Zuena wa Diamond, wale wana akili timamu. Kuna wakina Marehemu Dida, sio kama umenielewa, kuna wakina Juma Lokole, wale ndio machizi wa kukuza vitu. Sio machizi kabisa, ila kwenye kazi ukiwaweka wanaweza kukuzia kitu chako, kampuni yako. Au bado Mnyasa hujanielewa?
Nakuelewa sana hapa.
Au hujanisoma?
Nakusoma sana Shetani.
Kwa hiyo ili kampuni yako ikue inabidi uajiri machizi. Yaani mtu kama mimi ninaofanya hivi, wakina Juma Lokole, wakina Zuena, si watu wa kuchamba chamba. Uwezo ukatengeneza kitu chako bila kutafuta machizi ukawapa pesa. Navyoimaanisha wachizi sio machizi wa barabarani. Mfano kama mtu kama Juma Lokole ndio kakoza kipindi cha mashamsham.
Manake unamaanisha kwamba ufanye vitu ambavyo haviwezekani kufanyika kwa kawaida.
Na hicho ni kipaji. Kwa kuwa ukiambiwa na mtu tungeni ujinga, huwezi kuutunga, lakini vitu vya maana vya akili kila mtu anaweza akavitunga. Kwa hiyo hicho ni kipaji. Ndio maana mziki wa dunia wa pop ulianzishwa na Bob Parks, lakini baada ya kuja kutokea chizi Michael Jackson akaukuza mziki wa duniani. Kwa kuwa Michael Jackson alikuwa na sio anavua nguo, sio anacheza cheza, mara sio anafanyeje, ndio pop ikafanyeje ikakua. Sasa mpira wa Yanga, sio kama umenielewa? Timu ya Yanga ili isimame, timu ya Yanga ili ijulikane kwamba imekamilika, inabidi watokee machizi.
Nakuelewa sana.
Ndio maana kuna sometime nasemagaje, napenda Yanga kuliko mamangu mzazi aliyenizaa akanitoa tumboni mpaka na hapa.
Lakini
Hamna, huwezi kupenda Yanga kuliko mamako. Hiyo kitu hakipo.
Kwa hiyo yale unasema tu shetani.
Kuliko Yanga kufa kwa Mkapa, bora babangu mzazi afariki. Hayo ni maneno tu, babangu wewe, Yanga ife baba abaki bana. Kwa hiyo watu wakisikia vitu kama hivyo wanashangaa, huyu chizi huyu ana akili. Hapo sasa katokea timu gani Yanga? Watu wanaanza Yanga Yanga Yanga. Mfano kama mchezaji wa Yanga, mfano kama Aziz Ki. Ukimpa mic mtu mwenye akili timamu kama kocha, ataanza kusema tuna Aziz Ki, yuko vizuri, anacheza namba 10. Watu kwenye mtandao hawatafuatilia, wale watu wanapenda upumbavu. Hilo Aziz Ki akue, nipe mimi mic niongee uchizi, ila Aziz Ki afanyeje? Akue. Nitaanza kusema mguu mmoja Aziz Ki wa kushoto, Simba nzima. Aziz Ki anaweza kula kilo 30 akaenda toilet akatoa kinyesi kilo 300. Tayari hii huyu jamaa na akili tayari, watu wengi wanafanyaje? Waweza kumfuatilia nani? Aziz Ki.
Kwa hiyo ahadi nyingi ambazo unazitamka zinakuwa ni lengo ni kufurahisha watu.
Ni kufurahisha watu ili waifuatilie Yanga.
Uhalisia kwamba wewe mama unampenda sana na baba unampenda sana.
Mama aliyenizaa, mama kabisa kaninyonyesha. Hakuna kama mama duniani. Mama ndo Mungu wa pili duniani. Ila maneno na vitendo ni tofauti. Mfano mtu akikwambia nitakuua au nitakukata kichwa na mbaa semi na akakata, serikali itamweka nani ndani? Aliyofanya tendo au aliyotamka?
Alifanya tendo. Na aliyetamka wote wana makosa.
Sasa Nasubiri, narudia tena. Mtu mmoja, mtu akisema we mama kesho kutwa mimi nitakubaka. Samani lakini na mmoja asiongee akabaka kweli. Ipi kesi kubwa?
Bwana hapa
Mfano lakini sasa nataka nitoeni maana ya ahadi. Nilivyoanzisha ahadi mimi niliitwa na viongozi wakubwa wa serikali, sitaki kuwataja. Wakubwa kabisa. Wakaniita wakaniweka pembeni. Ni wakubwa. Sitaki kuwataja. Wakaniita wakaniambiaje? Kako nakuza mipira. Wananiita baba wengine. Baba unakuza nini? Mipira.
Mipira.
Tulikuwa tunaomba uzidi kuweka ahadi lakini usivuke mipaka. Yaani usiseme serikali vibaya.
Kumbe viongozi wa serikali
Serikali ndio imenipa kibali tena. Mwana FA, mwana hiyo sasa naiongea kwa kweli ionekana. Mwana FA waziri wa michezo, nasibu waziri yule aliimbaga bado nipo kwanza, aliimbaga ama zangu yeye. Yeye aliposti akasema tunashukuru, kama unakumbuka Galaxy alivyocheza na Simba. Alisema tunashukuru Simba na Yanga ameingia, tunamshukuru kaka Shetani kuhamasisha na azidi kufanyaje kuweka hadi. Hiyo ilipostiwa sio kama ulionaga. Na nikaitwa na viongozi wakubwa wa serikali wakasema zidi kuweka hadi kunogesha mpira. Mpaka CAF aliniposti mimi.
Bwana.
CAF aliniposti. Kuna hadi nisemaje, naweka hadi ya kukatwa kipande kimoja changu cha kalio. Ilikuwa inacheza Simba na Yanga nikavaa michicha. CAF aliniposti wakasema mpira wa Tanzania unakuwa. Na tangu nianze kuweka hadi ligi ya Tanzania imekuwa na mimi nimeikuza na mimi nimesababisha watu ambao wafuatilii mpira. Wanavyoniangalia mimi wanazidi kuniangalia, wanakutana na Aziz Ki wanaanza kufuatilia nini? Mpira. Ndio kuna mashabiki wengine wa Simba hawajui hivyo vitu, hawajui, wanajua labda mimi niko kama mimi. Baada ya mipira ikiisha wananibananisha, wanaipiga makofi, lakini watu wakiwa kama 300 kuna watu wengine wanakuwa wanatetea.
Lakini Shetani, katika ahadi zako ambazo umewahi kuweka, ni ngapi ambazo zimewahi kutekelezwa?
Ahadi ambayo nilisema ya mashine ya kunyolewa. Mfano kuna ile niliyosema Galaxy alikuwa anacheza na Simba akapigwa goli 7 kipindi cha Chama akiwa Simba. Walinikamata washabiki wa Simba. Mara ya kwanza ilikuwa kama ni utani, ila kuna dada, huyo dada sitamsahau Mungu wangu. Alinilaza karibia wiki mbili. William ndo alionitibia. Huyo dada kipindi kile wao walikuwa wananifanyia utani, lakini utani wenyewe kama hauna nguvu na kufa. Kuna dada bwana, yeye sasa alikuwa ameelewa, sasa alitoka mkoani, alichukua mkono na wapieni, hiyo ni ukweli. Alichukua mkono akaingiza kwenye sehemu zangu za asili. Aliniminya sehemu za asili zile mpaka nikatoa machozi. Sasa kipindi napiga kelele, watu wewe wanajua natania. Sasa William aliona kabisa huyu nikamatwa sehemu za nyeti. William akamkamata akamrusha kule yule mdada mpaka nikazimia. Hiyo clip ya kukatwa mashine hisi kama mliiona.
Kwa hiyo ni umewahi kufanyiwa utani ambao ni wa kweli kabisa.
Ni wa ukweli.
Mtu akakushika sehemu nyeti.
Yaani bora utolewe jicho, sio sehemu za siri zile. Yaani tena dada alizikamata kabisa, yani zile mbili zile. Yaani aliziminya kabisa. Nachoshukuru Mungu alivyozikamata akakamata na mkia ule.
Ilikuwa mechi gani hiyo?
Kwa hiyo ilikuwa ni Galaxy na Simba ile ambayo Chama alipiga goli 4, ambayo Simba alishinda goli wiki. Sio kama umenielewa hilo?
Nakumbuka ile mechi.
Niliweka hadi kwamba wanikate mashine. Wakaja wakanibananisha. Wengine wanatania. Kuna clip nilisema kwamba wanikate mashine ile. Alafu baadaye wakaja wakatekeleza. Wengine wakawa wananipiga, ni utani, lakini dada aliweka mkono. Aliminya korodani. Nikasema nakufa, nikaongea kwa kiaya. Nafa hapo wai tukajitona nafa kubwa. Watu wana yao yanashingilia tu. Kwa niliminywa. Sasa William Mwakoro aliona kabisa huyu dada anatekenya nini? Dada mpumbavu mpumbavu. Huyu dada nilimtafuta, ningemuona au dada ningemtia ndani. Sio kama umenielewa hapo?
Kwa hiyo shetani katika moja ya ahadi ambazo umewahi kufanyia vibaya ni hiyo ya kuahidi.
Hiyo ya kwanza. Ya pili ni ya kunyolewa. Kuna ile hadi niliweka kwakwa. Tunaona Mnandi alichonifanya. Wanikamata kwa nguvu akaninyoa. Hiyo sio sana. Lakini kuna ile ahadi niliweka ahadi kwamba wanimezeshe funguo wa kitasa uingie tumboni. Siku na jamaa moja nikamata uwanjani nikachukua ufunguo nikaniweka huko. Ulifika hapa ufunguo wa kitasa.
Bwana.
Haki ya Mungu kuna jamaa moja ni fundi alinibana hapa akaniweka hivi akanipiga ufunguo ukatoka. Ufunguo wa kitasa zile ndefu zile. Yaani unajua kuna watu wengine wanakuwa wanajua mimi nifanyeje, nafanya kweli. Kumbe naweka hadi kunogesha nini mipira.
Kunogesha mpira.
Ni sawa sawa na Diamond, kipindi Diamond ajaja. Bongo Flava ilikuwa inashikiliwa na kina Alikiba. Ilikuwa imeshikiliwa na kina Professor J. Lakini Bongo Flava ilikuwa haina hela, kulikuwa hawana hakuna michizi ya Bongo Flava. Bongo Flava ilikuwa inaonekana kama hamna chochote. Baada ya Diamond kuja chizi wa Bongo Flava. Akaanza mara anakata viuno anaweka shoga, shoga, kumbe ndio muziki unafanyaje? Sasa hivi sio unaona Diamond ni chizi, yule sio msanii.
Msanii ni Profesa J, msanii ni Alikiba, msanii lakini wale hawana faida. Diamond yule ni chizi wa muziki. Yaani chizi ndo anakuza dunia, chizi ndo anakuza kitu, chizi ndo kila kitu. Kwa hiyo Diamond ni chizi. Narudia tena, Diamond ni sio msanii, yule ni chizi. Ndio maana unaona anaweka mipete, wewe zombie. Unaona anavyofanya fanya hivi, anafanya fanya ile neno, mara anakanyaga. Ule ni uchizi. Sasa uchizi ndio unakuza kitu. Mfano, samani lakini uende ukampe Mike ALLY Kamwe, msemaji wetu mkuu, yeye ataongea vitu vya point kwa kuwa yeye kasoma. Akiongea vitu vya point, wafuatiliaji mipira wote watafuatilia timu. Ila kuna watu hawafuatilii mipira, wanafuatilia Dija Kopa ani. Lakini ukinipa mimi Mike, nitaanza kusema washabiki wa Simba wote bora mkasikiliza Dija Kopa. Dija Kopa anaimba vizuri, koma koma kunifaru kuna kata viuni. Sasa watu wataarabu ambao hawapendi mpira wataanza kufuatilia mimi, wataanza kufuatilia Yanga. Oh, mimi chizi nikiongea uchizi, watu ambao hawafuatilii mipira wataanza kufuatilia mipira. Kwa kuwa mimi akili yangu ni timamu, lakini nafanya nini? Uchizi.